MKC Media.
Ebane, mpenzi mtazamaji wa MKC Media, mimi ni Francis Jumanne kama unavyokwenda kujua, na nyuma ya kamera ni Isa. Ebane, tupo kwenye sherehe kama nilivyokwenda kukuambia tokea awali, ambako na ndugu yetu ambaye amekwenda kuchukua jiko, ambaye labda ameanzisha safari ya maisha kwa namna ya ndoa, ambako labda tunakuja kupiga naye mastori tumjue ni nani, na kwenye mkusanyiko wake wa sherehe naona amekusanyisha wasanii aina nyingi tofauti, labda tunatamani tujue kupitia hilo. Ebane kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Yeah, kama
Nikuite nani?
is the best moja moja.
Okay bana, kwanza hongera sana kwa kuchukua jiko katika siku ya leo.
Ndio.
Okay, lakini pia kuna kitu ambacho kimeshangaza watu na kinashangaza jamii kwa namna moja pekee. Sherehe yako imekuwa amazing na imesababisha kwanza mkusanyiko wa wasanii wengi. Sijui unaweza kuambia watu kitu gani kulingana na wasanii wengi, wakina Young Chata, wakina Sad Brown na kadhalika. Sijui una kitu gani cha kuambia watu kulingana na hicho.
Wale ni marafiki wangu na maana tumetoka nao mbali sana. Yeah, sio kwa leo tu. Yeah. Kundi yangu ambayo nilikuwa shoot nao wanaandaa hii mazingira kuhusu muziki, nilikuwa tu muziki. Jua tu muziki nishaka shoot nayo muziki kama tatu hivi.
Okay.
Yeah. Ndio nilikuwa nao tukafahamiana na wasanii mbalimbali.
Okay.
Si unajua tena vitu sana. Ndio tukaanza kujuana juana sasa ndio vitu kama hivi.
Okay, kwa namna moja wasanii wamekusupport na wamekuja kwa wingi sana kwenye huu mkusanyiko ambao labda tumekwenda kuona. Lakini pia Young Chata ameonekana ni moja kati ya watu kama hawa ambao wamesimamia au wamesupport kwa ukubwa sana sherehe hii. Bana, tunatamani labda uonyeshe mchango wa Young Chata kwenye swala hili hapa,
Mchango wake.
au umuhimu wake kwenye hili swala ambalo labda tumekwenda kulishuhudia katika siku ya leo.
Ule ni rafiki yangu wa karibu sana. Ya, anasaidia vitu vingi tu. Vingi. Hadi sherehe ifike muda kama huu, mahali aipambania sana. Sana tu. Nataka nashukuru sana vitu ambavyo vilipatikana vilipita leo, vilipita sawa, lakini usa tu mchiriko yanza pale kote, lakini vile walikuwa zungua zungua ile wasiona hata zawadi zenyewe zilikuwa ndogo sana.
Okay.
Toka baadaye tulianza nyuma sana.
Okay bana, tunatamani pia tujue kwa undani, labda sasa hivi tulikuona ukishiriki kwenye moja kati ya makundi ambayo labda umekwenda kuyataja hapa, lakini sasa hivi tunatamani tujue labda upo kwenye kundi gani na kitu gani ambacho labda kimekushawishi wewe kuwepo kwenye hiyo kundi,
Sasa hivi niko kwenye True Music. Na kuna ngoma ambayo tulikuwa tunataka tuandae naye tuimbe. Yeah. Sasa hivi niko True Music. Yeah. Ila nani Chata Maraka nangu rafiki yangu mkubwa mkubwa sana sana tu.
Okay, labda una kitu gani cha kuzungumzia kuhusu maisha yako ya ndoa ambayo labda umekwenda kuianzisha leo?
Nashukuru tu Mungu tu, ni mwanzo nishe mwanzo mpaka mwisho jinsi nafikia hadi kumuoa mke wangu. Maana mke wangu wa mke na mwanaume na mwanamke hawakosagi mani. Ndio nini tena?
Mkwaruzano, changamoto.
Mkozana maneno unajua tena akikuwa mwanzo wa kutongozana.
Okay.
Ndio hivi. Kama ilikuwa sumbua akanizungua, nikamwambia yani nilikuwa msumbua sana kuweza kuoana. Mwisho wa siku Mungu akasaidia. Tukakubaliana, ndio nikamchukua pale hivi.
Okay, ni moja kati ya changamoto ipi ambayo mlipitia kwenye kipindi chenu cha mahusiano?
Simu.
Au changamoto zikopo nyingi sana?
Kwa nyingi tu.
Okay. Okay bana, tunatamani labda tuwakumalizia hitimisho hii uzungumze neno moja kwa ajili ya wafuatiliaji ambao wanakwenda kufuatilia, lakini pia waahidi mashabiki zako ambao labda unawaandalia ngoma kali ya mziki kwa muda kama na huo.
Yeah. Suni tu naandaa muziki inaitwa Show Me Love. Yeah, so unajua tena Kiingereza. Inaitwa Show Me Love. Ndio naandaa kwa ajili ya yule mke wangu.
Okay.
Yaani mwimbie kabisa mke wangu. Inaitwa Show Me Love.
Okay.
Ni ngoma nzuri tu. Nzuri. Bwana naandaa nitoe kwa ajili ya mke wangu lakini
Okay bana, hiyo ni kama vile zawadi kwa ajili ya mke wako, lakini pia big up sana kwa hatua ambayo umekwenda kuiandaa kwa sababu ya mke wako. Bana, shukrani sana kwa muda wako lakini.
haina shida.
Okay, lakini pia kwako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya na subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Bye bye.
MKC Media.